Alhamdulillah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala nabiyyina alkarim tabibi aladyan wal abdan nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Nashhadu annahu balagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-umma وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. Ndugu zangu katika iman, usikum taratan ukhra maa wasiyati nafsi bitaqwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kuhusieni kwa mara ya pili bila ya kuisahau nafsi yangu kunako jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala amechagua ukweli, akasifu kwa sifa hii, akakisifu kitabu chake kwamba ambayo yako ndani yake ni ukweli mtupu. Akasifu maneno yake Allah tabaraka wa taala kwamba maneno yake ni ukweli mtupu. Akasifu vitendo vyake Allah tabaraka wa taala kwamba vitendo vyake ni ukweli mtupu. Akaja akasifu manabii zake ya kwamba wao wanachokisema ni ukweli na wanachokifanya ni ukweli. Akaja akanitaka mimi na wewe tuwe ni katika wasema kweli, tuwe ni katika wafanya kweli. Ndugu zangu katika imani, tujiepushe kuzungumza uongo hata kama tupo katika utani, hata kama tunazungumza utani na watu wetu, tunawatania, tujiepushe na kusema uongo, kwa sababu hilo halizingatiwi ya kwamba wewe upo katika utani ama la. Utaandikiwa dhambi kama ilivyo dhambi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ambayo amepokea al-Imamu Ahmad, anasema wailul lilladhi yuhaddithu bil hadith liyudhhika bihi alqaum fayakdhiba. Wailul lah, wailul lah, ole wake yule ambaye anazungumza, anawahadithia watu, anazungumza na watu, kisha anasema uongo ili apate kuwafurahisha ndugu zake, ili apate kuwachangamsha jamaa zake. Huyu mtu achukue tahadhari, ole wake asije akatambua ya kwamba Allah tabaraka wa taala hawezi kumwandikia dhambi, hawezi kumwadhibu kwa sababu tu yeye yupo katika utani na jamaa zake, yupo katika utani na watu wake. Lazimiana na ukweli katika nyakati zote, katika wakati wa utani, katika wakati wa ukweli. Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa vipi katika utani wake? Sallallahu alayhi wasallam alikuwa anapofanya utani na masahaba zake, alikuwa hazungumzi, alikuwa hafanyi isipokuwa kile ambacho ni cha kweli. Mtume sallallahu alayhi wasallam taban alikuwa akitania masahaba zake na alikuwa akipenda utani katika baadhi ya wakati, na hivyo ndivyo ilivyo Uislamu unaelekeza. Si kila wakati wewe unakuwa abusa alwajhi, uso umekunjamana, huna furaha na ndugu zako, huna maneno mazuri ya kuwafurahisha jamaa zako, watakukimbia hao. Hata kama wewe utakuwa ni dai, watakukimbia. Wakati wote wewe ni jada serious, huna utani. Fanya utani na watu zako na watu wako, lakini zingatia katika utani ambao utakuwa unaufanya, hakikisha ya kwamba unachunga haki za Allah tabaraka wa taala, unachunga haki za kimazungumzo. Usiseme isipokuwa yale ambayo ni ya kweli, usifanye isipokuwa yale ambayo ni ya kweli. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamtania moja katika masahaba, anamwambia ya dhal udhunain, ya dhal udhunain, ewe mwenye masikio mawili. Huu ni utani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiufanya kwa masahaba zake, lakini utani huu ni utani wa kweli. Taban, kweli mtu ana masikio mawili ni utani, amepata kumfurahisha yule ambaye anamtania au amepata kufurahisha wale ambao wanamsikiliza, lakini amezungumza ukweli katika utani wake. Sipo hapo, Mtume alayhi salatu wassalam anajiwa na mtu mmoja.
Anamwambia, ewe Mtume wa Allah, naomba mimi unipe ngamia wako, unibebe katika ngamia wako. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mimi nitakubeba kwa kupitia mtoto wa ngamia, nitakupa mtoto wa ngamia, huyo ndiye atakaye kubeba. Akastaajabu yule mtu, ni vipi mimi ataweza kunibeba mtoto wa ngamia? Atafanya nini kwangu mimi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kumwambia, wa hal taridu libilu illa nuqa, huyo ngamia unayemzungumzia wewe pia naye ana mama yake, pia naye ana baba yake, naye amezaliwa hivyo hivyo, ni mtoto. Ukisema mimi nina bibi yangu, bibi yako pia ni mtoto kwa mama yake, bibi yako pia naye ni mtoto kwa baba yake. Kwako wewe ni bibi yako, lakini kwa mzazi wake ni mtoto. Mtume alayhi salatu wassalam akataka kumfanyia utani huyu sahaba ama huyu mtu kwa kumwambia nitakupa mtoto wa ngamia. Na ni kweli kabisa kwamba ngamia ni mtoto kwa yule ambaye amemzaa, hata kama atakuwa na umri mkubwa kiasi gani. Hivi ndivyo ilivyo kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Anakuja kikongwe mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia, ewe Mtume wa Allah, naomba uniombee kwa Allah niingie peponi mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia, pepo haingiwi na watu mfano wako. Yule kikongwe akahuzunika, akaona kwamba nimeikosa pepo ya Allah, nimekosa sifa za kuingia peponi. Alipoyaona yale, Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia, usihuzunike, usipate tabu, kwani peponi Allah tabaraka wa taala, wale watakaojaliwa kuingia peponi atawarejesha katika maumbile yao ya ujana. Inna ansha'nahunna insha'a faja'alnahunna abkara. Allah tabaraka wa taala atawarejesha tena katika ujana wao. Hakuna mtu atakayeingia peponi akiwa ni kikongwe. Kila mmoja ataingia peponi akiwa katika ujana wake, katika umbile ambalo yeye alikuwa akipenda watu wamtizame katika umbile hilo. Huyu ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam, tabibul adyani wal abdani, daktari wa dini pamoja na viwiliwili. Ndugu zangu katika imani, tujipambe na sifa ya ukweli. Leo imefikia wakati watu hawatii mikono yao vinywani isipokuwa mpaka waseme uongo. Ili mtu azungumze uongo, ili mtu atie mkono wake kinywani azungumze uongo, ili mtu apate kuvaa azungumze uongo, ili mtu apate kusomesha watoto zake aseme uongo. Kwa nini? Mbona maisha yetu tumeyajaza uongo, uongo, uongo? Kaifa naflaha amama Allah subhanahu wa ta'ala? Ni vipi tutaweza kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa malana hayatana bilkadhib, tumejaza maisha yetu yote kwa uongo. Yule atakayekuwa ni muongo, hasara itamwanzia hapa duniani. Kivipi? Muamala wake kati yake na watu, watu hawatomwamini, kila mmoja atamkimbia kwa sifa aliyokuwa nayo. Hakuna hata mmoja ambaye anaridhika kufanya muamala na mtu ambaye ni muongo. Lakini hasara haishii hapo, mbele ya Allah tabaraka wa taala atakwenda kukhasirika. Tunamwomba Allah subhanahu wa taala ajalie maisha yetu yote tuyapambe kwa pambo la kusema ukweli, na tuwe katika wale ambao Allah subhanahu wa taala amewasifu akasema ni waja waliokuwa wema katika manabii zake. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ij'al ijtima'ana hadha ijtima'an marhuma wa tafarruqana ba'dahu tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina shaqiyan wa la mahruma. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka wa a'da'a ad-din wa dammir a'da'aka wa a'da'a ad-din. Allahumma la tad'a fi maqamina hadha dhanban illa ghafartahu ولا مريضا إلا شفيته ولا دينا إلا قضيته ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إننا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إننا نسألك من الخير ما سألك منه عبدك نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من الشر ما استعاذك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.